Shalom sana and praise the name of the living God. God bless you so much wherever you are and wherever you are getting this good news. Kenya imebarikiwa. Kenya ni nchi yetu, na Kenya kuna mambo mema yanakwenda kutokea. Lakini kabla ya hapo, nikulete huku kwa ukaribishaji ama kukualika katika maombi na maombezi ambayo yanaendelea hapa Fireland. Remember, marathon prayers inaendelea. Na hapa kama unavyoona mambo ambayo yanaendelea hapa ni prophetic line. Prophetic line, watu wana join prophetic line. And the reason why nimeamua kufanya prophetic line it is that kuna watu huwa hawafikiwi. For example, mtu anakuja kanisani Fireland na ameomba Mungu na amengoja prophet azungumze naye, inakuwa ibada inaendelea, kisha baadaye anaenda nyumbani bila prophet kumlocate. That's why nimewaita watu wote wapange line. Remember, kama unavyoona hapa, nikikupatia prophecy ambayo inahitaji deliverance na kuwekelea mkono and then unakuwa delivered hapo hapo. Kama ni ugonjwa ambaye imesababishwa na nguvu za giza, ushirikina, uchawi, na kuwekelea mkono hapo hapo kwa prophetic line, na wewe unakuwa sawa. Kama vile unavyoona mstari huu wamepanga mstari wanaume kwa wanawake. So kutakuwa na this coming Sunday and Thursday kutakuwa na prophetic line na maombi ya marathon prayers. Nitaanza mapema kwa sababu ya time, niliona last time tulichelewa, lakini this time round tutajaribu kuanza mapema. So njoo join prophetic line, ubarikiwe na neno la Mungu na neno la unabii pamoja na kupata maombi, ili maisha yako yaweze kubadilika na maisha yako yaweze kuwa na nafuu, yaweze kuwa na afueni. This is prophetic line. Yaweze kuwa na afueni, yaweze kuwa na afueni. Kumbuka, pamoja na kwamba Mungu alinipatia unabii na ulinzi kwa malango ya Kenya, kumbuka Kenya imejumuisha mpaka wa Kenya. Sio Kenya nchi peke yake, lakini ni Kenya mpaka wa Kenya. The way you are seeing here, right here on your video, vile Wakenya wanaombewa, unapata kuombewa. Njoo katika madhabahu ya Fireland, alafu utapokea ushindi, utapokea testimonies. Kama upati watoto, njoo pokea. Kama biashara yako unafungua unafunga, njoo pokea restoration. Kama wewe umekataliwa, njoo pokea kibali kwa upya. Kama huduma, wewe ni muhudumu, haupati ndoto tena, haupati maono, vision, njoo pokea restoration katika ulimwengu wa roho, in the realm of the spirit. Njoo uombewe, upate baraka za nabii, upate prophetic blessings. Maybe ulilaaniwa, njoo tukubariki. Maybe ulifungwa, njoo tukufungue. Maybe ulikwamishwa, njoo tukukwamue. Maybe ulikataliwa, njoo tukukubali, njoo tukukubalishe. Maybe ulisahauliwa, njoo Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Njoo pia tuombee taifa la Kenya na mambo yatakuwa sawa Kenya na pia kwa Wakenya, in the name of Jesus Christ. Kenya na pia kwa Wakenya, Kenya na pia kwa Wakenya. Shalom and praise the name of the living God. Njoo, njoo tu. Kwa wale ambao mko mbali, labda join, connect yourself na ibada hizi ambazo zinaendelea za baraka. Connect yourself kwa dhabihu na sacrifice zako na tithe, fungu la kumi na mambo kama hayo. Maybe kuna vitu haujui in your life, in your career, future. Umekuwa na maswali mengi, kuja tu, Mungu atakujibu hayo maswali yote ambayo uko naye kupitia kwa prophetic line this Sunday and the coming Thursday. Remember pia tuko na fasting Mwezi wa saba tunafunga siku 7. This itakuwa ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Jumuika na sisi kwa hii fasting na utamwona Mungu. God bless you. Shalom Kenya. Tutashinda in Jesus name.